Sasa amewekwa kwa gari.
Amewekwa kwa ile ambulance ya mwisho huko nyuma.
Kaa ni first aid akiamka atatoka, lakini ukiona ambulance imeenda na yeye.
So ona ile yenye inarudi reverse, hiyo ndio inaenda na yeye
Wa.
kule mbele, na hii ingine pia ndio hiyo inageuka. Then sasa Geoffrey anabaki na amebaki na wao polisi. Nafikiri tu ni statement. Ule madam andike statement na Geoffrey pia vile kulienda.
Nakwambia madam ndo hata irudi kwa hiyo nyumba. Hata irudi kwa hiyo nyumba.
Ni shida.
Sasa jua jui.
Moja kwa moja kutoka kwa kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge, nite Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Onsare Kipruto Ruto. Naleta taarifa namna mambo yanavyoenda kwa ground. Inasemekana kwamba Kadama kama Kadama alikuwa busy akifanya mambo yake kama kawaida, hakutaka ugomvi. Guys, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Inawezekana sina maelewano mazuri na Kadama, but ukweli usemwe. Jamaa inasemekana yeye ndo alimwanza kumuuliza maswali mbalimbali ya namna anavyoishi Germany na makaratasi, vitu vingine. Na Geoffrey inaonekana hakuwa amemeza dawa zake, akaamua kumpush na kumwambia naomba utoke ndani ya nyumba yangu, sitaki matatizo. Guys, Kadama hakutaka kelele na huyu jamaa. Jambo la kwanza ilikuwa ni kumfukuza ndani ya nyumba. Jamaa ameng'ang'ania, ameng'ang'ania kidogo kidogo. Huyu jamaa pia ambaye anaitwa DJ Afro ni Mkamba by the way, sio Mtanzania, ni ukweli. Kidogo kidogo yeye ndo alimvamia hivi navyoongea nawe Geoffrey anavuja damu shingo zima, shingo inakaribia kukatika. Ule msemo wa kusema tuna focus na shingo, nafikiri umeanza na Geoffrey. Kwa hiyo tukitafuta haki tuanze na swala la Geoffrey. Geoffrey hakuchukua mwiko wa samaki, wa nani, wa chapati ile roli na kumpiga huyu jamaa without jamaa kumvamia. Jamaa alijiona na nguvu na hakubali kwamba anatakiwa kutolewa ndani ya nyumba ya Geoffrey, akamng'ata hapa. Unaambia mshipa kupandisha damu kwenye ubongo, unatetemeka, unavuja damu, mambo ni too much information. Sasa basi, Geoffrey alivyoona mambo ni makubwa, atauliwa ndani ya nyumba, ameruka kama kujitetea, kama vampire na kuchukua roli ya kupikia chapati na kumpiga nayo kwa kichwa. Jamaa kumbe pombe ni nyingi kwa kichwa, kafenti. Alivyofenti mambo ndo kama hivyo mnavyosikia jirani. Tunasubiri polisi waingilie kati, na taarifa inasemekana kwamba wanapelekwa hospitali kwanza, then wajue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Haya ndio mambo ambayo yaliyopo hapa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tusubiri Kadama tujue kitu gani kinaendelea. Kwa uchambuzi zaidi, kwa nini huu jamaa aliamua kumvamia mshipa wa damu wa kupeleka information kwenye ubongo au kwenye akili, kwenye brain kwa kizungu, Akaung'ata meno. Kwani jamaa ni vampire? Lazima tujiulize hapo. Na jambo lingine, kwa nini Geoffrey pia hakuona silaha nyingine? But kwa upande mwingine labda alikuwa anaona kwamba akichukua kisu atafanya mauaji, akachukua pa jamaa kumbe amekunywa maHeineken, maHennessy, mapombe ya Germany ya chip chip yale chip klita, ameanguka chini. Unaambiwa hii TikTok itatuonyesha maneno. Na Geoffrey alisema yeye ni mwenda wazimu, lazima ataua. Na kusema hao maneno yote, Geoffrey alikuwa ameonewa. Jamaa yuko kwa Geoffrey, ameanza kuuliza maswali ambayo ni personal. Geoffrey anamwambia nitokee ndani ya nyumbani, niondokee. Jamaa anang'ang'ania. Mwisho wa siku hii kumuondoa tu, jamaa kampiga meno ya hapa ya shingo. This is too much information guys. Na si vita ichagui silaha. So kaende kaende, kifo cha mende. Tuko hapa kwa ajili ya kufocus na kujua ni kitu gani kinaendelea. Hayo ndo mambo yaliyopo hapo. Marafiki wa Sandra wamejiandaa hivi karibuni, wengine ambao wako karibu kwenda kumwangalia, ambao wako mbali pia wanajiandaa kupanda train kwenda hapo ambapo Geoffrey yupo, wajue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Safari itakuwa ni deportation because last time alipiga mbwa, mbwa mwenye mbwa akawa chizi.
Big Daddy ako wapi?
Geoffrey akalipa miaka 10 akilipa mbwa. Safari amempiga binadamu huyu jamaa pia wamuulize kitu gani kimemleta kwa Geoffrey na anajua ni mwenda wazimu.
Na Geoffrey tayari kuna video akimwambia akiwa live akimwambia niondokee kwangu kabla hujapigana, naomba ondoka kwangu.
Sandra napiga.
Hebu pigia Sandra.
Najua Geoffrey sawa alianza kunywa mapema. Nayo umekaji Cindy.
Kusomea voice note akisema
Ananiambia niende huko. Sasa ndaenda huko na asubuhi nilimpata kitu chamba Sandra.
Ah, sasa tuna mambo ya historia tena, unajua ndio ilikuwa hivyo.
Nika sasa sasa ndaenda huko, niende huko saa hizi niende Potsdam.
Sasa tuko kwa ugonjwa. Nenda manake acha nikwambie kama uko wapi?
Nasikia amepiga mtu na roli ya chapo.
Yeah, mimi niko Berlin naweza chukua Uber, lakini the thing is niko kwa bafu sasa hivi. Eh, nenda umpeleke hospitali kama ameumwa.
Mi pia ndo nimefika kwa nyumba saa hizi, labda tutoke basi tupatane tuende Potsdam.
Manake sasa najua mapolisi wamefika hapo na kama ameumwa, hiyo aenda ka hospitali because amjui huyo kijana.
Kwa hivyo tuende Potsdam.
Eh, twende, wacha basi nivae tena.
Vaa dera basi, nitoke, natoka tu na manguo zangu basi mara moja, juu sitarudi basi kuchenjia huku.
Aya, sawa, sawa. Sisi nitakupigia nikifika hapo.
Haya, wanaenda guys. Oh God baby, kumbe ni ukweli we.
Inasemekana kwamba eti unajua nilivyokuwa nimeanguka kidogo, lazima nipatie information vizuri nijue kinachoendelea. Inasemekana wamelewa alafu wanatakana na Geoffrey eti anataka kupendwa by force. Unajua nilivyoanguka information ndo zinaanguka, zimejaa inbox, imewaka moto. Anataka kupendwa na eti na huyo mtu by force. Sasa basi, hasira za Mkisii naye ni nani? Unaambiwa ni kubaya, ni kumoto, mambo ni mukide, mambo ni mwecheche. Geoffrey ameruka kama taichi kondoo mla nyama fisi, akamrukia kichwa jamaa akakikwepa kidogo kidogo, akaangukia nani roli ya nani ya chapati. Wacha ichukue iviringite papa papa pa ja ni Mtanzania huyo jamaa, unaambia amempiga mpaka jamaa amefenti, lakini before ampige wameanza kuvurutana hapo. Geoffrey pia kama ameanza amempiga meno ya makende, unaelewa? Unaambia mambo ni mazito, too much information. Polisi pia inatakiwa ingilie kati, ijulikane kutaenda vipi. Cindy, haraka sana, kama hujavaa chupi, vaa chupi ya chuma, kwa sababu hizi information hazihitaji umevaa chupi ambayo ni katakundu.
Ah, mimi niko uchi.
Kavae chupi haraka sana, kwa sababu
Ah, mimi siwezi vaa chupi.
tafadhali, kwa heshima, naomba uvae chupi kwa sasa hivi. Haya mambo ni mazito. Sasa itakuwaje? Itakuwaje jameni? Majirani, itakuwaje? Haya mambo ni mazito. So Kadama, itakuwaje after this? Na inasemekana huu ni DJ Afro, si DJ Afro anaitwa hivyo. Na huu DJ kicho
Nipe tu tishu unataka kukunia.
kukunia tena, nilikwambia uvae chupi. Hizi ni vita za haya mambo ni mazito sana. Mama yangu we. Yo.
Tishu ndiye. Tishu.
Mtume we. Sasa itakuwaje? Si ndio safari ya kurudi Kenya kama nani? Anaitwa nani ule demu alipigaga mtu kisu? Huyu demu alimpiga anaitwa Audrey. Umeshavaa chupi mara moja hii?
Aya, nimevaa chupi.
Vaa chupi, hizi habari ni nzito sana. Mungu wangu. Unajua sini sijapanda kwa platform ya mtu for 2 weeks. Hata kwangu sijafungua. Nakuja tu ghafla bin vuma waiji ananikuta kwako Cindy jamani Geoffrey.
Ama kuna mtu amekufa.
Geoffrey
Ati amekufa. Guys, nini hezi fua mtu? Tonji.
Geoffrey anaua mtu jamani, Geoffrey anaua mtu.
Mayo, mtu ameua mtu, mtoto wangu. Ah.
Kadama.
Kadama. Kadama.
Sina Boscan we.
Kadama anaua mtu. Haki si nimewamisi. Hivi vituko mtavipata live, ngoja turudi tu kwa mtandao. Tuko vacation. Vacation hatutaki kupiga makelele. Ila si wallahi, ukifa na depression kwa hii TikTok umejitakia mwenyewe jirani na kuapia kwa jina la Mungu. Kwa huko hapo umejikunja eti pressure zinakuua. Eti unadaiwa kodi ya nyumba, si rent haujalipa. Eti unataka kujiua. Jirani kuja TikTok. Yote yataisha. Utaishiwa ukidaiwa, lakini stress zitapungua. Mwenye nyumba tutamlipa kidogo kidogo tukiendaga. Sasa walikutana wapi mpaka wanaamua kuchomana kupigana miko ya ugali si nini roli za chapati namna hii? Kwani Geoffrey alikuwa anapika chapati usiku huu majirani?
Mtoto gani analia saizi Cindy?
Ni maji imetoka kutoka.
Ni wewe una nyambo unapanua mkundu namna hii? Akhi. Ipu.
Nahara juu ya hiyo story.
Ala. Ngoja tuchungue, nichungulie tena. Kwani hajarudi? Polisi lazima ingilie kati. Polisi lazima ingilie kati tujue ni kitu gani kinaendelea kwa ground. This is too much information. Sasa Geoffrey, anyway, Kadama ni mwenda wazimu, lakini sasa cheti cha wenda wazimu alishanyang'anywa baada ya kugundua kwamba ni michezo yake ya kujifanya mwehu, wakamnyang'anya hicho cheti. Sasa itakuwaje? Ye ni mute.
Hey, ya tumbo yangu Nyasaye. Mayu. Geoffrey umeua yawa. Inanishinda Nyasaye. Acha niwe ayao live 1 hour. Boom. Hakuwa pesa all. Hero dhano sineko e TikTok.
Najaribu collect nani news kidogo nijue kinachoendelea kwa ground.
Ndio hiyo wananipigia Bosskhan. Hello?
Cindy baby
Yes.
Wewe Cindy, sikia sasa tunatumia kizaza cha ushaji simu, sisi tushatoka.
Eti?
Nani ako live? Jamani.
Mmefika? Sandra, mmefika?
Hello? Kuna mapolisi gari tatu huko, sijui vijana ameuzimia, ma ambulance.
na maambulance.
Ah, mimi sasa mambo hayo ni maisha gani sasa?
Itakuwa ngumu kwenda huko Sandra, sahizi tutajiingiza kwa shida.
Sasa Ray, wewe unaonaje hapo? Tukuja ama ndio itakuwa wazi au mapolisi wanasemaje?
Si lazima sasa watauliza maswali kuanzaje
Hizo magari bado ziko hapo?
ukafikia vita. Gari ziko hapa hapa.
We? Na huyo kijana ameamka.
Naona huyo kijana ameenda madaktari wameenda kumwangalia hapo chini.
Na Geoffrey ameangaliwa yeye.
First aid.
Wote watapelekwa hospitali Sandra.
Lakini itakuwa kesi kubwa.
Wote lazima wapelekwe hospitali na lazima waende polisi kuandika statement.
Wote wawili wametiwa na damu.
Ah,
Ui. Wa? Kwani leo ni lini jamani?
Kwani si leo ni saa tu huko kwenyu?
Si ndo nauliza ni. Lakini Geoffrey ni mlevi. Ray.
Sijui.
Si ushuke chini, si ni rafiki yako, shuka chini ukaangalia kama iko sawa. Mapolisi hawezi chukua house vice yako, hawezi kutisha anything, wewe ni jirani.
Haki mtu asikufe Sandra.
Sasa kaa kijana amezirai, inamaanisha amepigwa, Geoffrey amempiga na hiyo rungu alikuwa nayo.
Amempiga vibaya.
Na sasa the bad thing akuwa amemgonga kichwa.
Asimgonge kichwa then damu irudi.
Awe na internal bleeding ile.
Na huyu msichana ako kwa Geoffrey pia amekaa kando.
We. Sasa tufanye
Leo kijana wanaangalia.
ati Cindy angalia.
Yo, mapolisi ni wengi guy.
Aki Europe. Na maambulance nani amebebwa hapo ni Geoffrey?
Ui, ona amebebwa huo kijana mwenyewe.
Oh my God.
Ui,
Wewe.
Basi ameumia kijana I swear.
ameumia. Nakwambia labda amempiga na hiyo rungu kwa kichwa. Si unaona amewekwa ui, amewekwa kwa kitanda.
Ay, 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 ay.
Nisishie namba.
Guy, mi sikaribia hapo, I'm sorry.
Sasa ndo unataka kujiletea shida.
Siendi, bwanangu atauza nimeenda kufanya nini? Nijiingize kwa mimi nitampigia tu simu Geoffrey, lakini hapo sifiki, labda nenda hospitali. Maanake hii ni kesi kubwa hii.
Na unajua akichukuliwa kaa huwa amechukuliwa hivyo, lazima Geoffrey aende na polisi aandike statement yake, na huyo msichana ambaye ako kwake pia ataandika statement.
Na Geoffrey mwenyewe amechukuliwa. Geoffrey yuko wapi? Ameingizwa kwa ambulance ama kwa hiyo gari pia?
Geoffrey bado ambaki kwake kwa nyumba.
Sasa yeye ndio atadili na mapolisi, yule mwingine mpaka apelekwe hospitali. Wa? Haina shida re.
Lazima watamhoji ilikuwaje, kukafikaje.
Sandra, wamjua huo msichana?
Mimi siwajua marafiki zake, hata ukijana simjui. Mimi hata sikuwa kwa hiyo live, wewe ndio umenipigia ukanishtua. Mimi niko kwa bafu.
Ah, mimi nimeona nikashtuka, nikashindwa kunaendaje.
Huyo msichana kama unamjua si umpigie umuulize kama wako sawa.
Simjui. Geoffrey nimempigia ashiki simu.
Ah, Tausi baby. Re, asante. Mimi niko bafu naoga nipake makeup. Tukutane kwa hiyo club, sawa?
Tutaenda club na Geoffrey anaumia.
Okay, sasa niko na swali, niende polisi ama? Okay, basi tu wacha nioge, wacha nioge nivae dera tuende polisi, sawa?
Tuende polisi, tabaki tumetafuta Geoffrey, mpigie simu usikie ako wapi.
Okay, wacha nikate simu nimpigie afu niwaingize.
Hata Grace ndo huyo ananiuliza nini mbaya.
Wacha nimpigie direct call, ngoja narudi. Ui.
Haya ni mbaya. Lashi, umesema uko na hiyo video wakipigana.
Eh, ilikuwa live. Walikuwa live, so huyo kijana I think ni Mkamba.
Wanasema ni MTZ.
No, Geoffrey alikuwa anasema ni Mkamba. So walikuwa msichana mmoja na Geoffrey na huyo jamaa. So wakaanzana kama jokes. Geoffrey anaambia huyo kijana anafanya kazi ya kukamua Germany. So huyo kijana akamwambia yeye hajakuja kufanya kazi ya kukamua. Ndio wakaanzana, toa karatasi zako nione, pia mi nitoe zako. Kidogo kidogo Geoffrey akaanza kufukuza huyo kijana, anamwambia atoke kwa nyumba yake aende. So venye huyu kijana amekataa, ndio Geoffrey akaamka, akamshika, akamwambia atoke, anamfuruta, anamfukuza kwake. Huyo kijana akakataa. So Geoffrey akachukua rungu, wakashikana, wakaangushana, wakapigana. Huyo kijana akauma Geoffrey mkono. Ndio Geoffrey akamfukuza akamtoa nje ya nyumba. So huyo kijana akakaakaa huko nje, akarudi akaknock mlango. Geoffrey akafungua, akachukua mti ya chapo. Akamwambia sasa juu ni wewe umejileta na kumaliza. Akamgonga moja, huyo kijana akaanguka chini.
Eh, mapolisi wamejaa hapo we. Oh God baby.
Hiyo wamepigana. But pia Geoffrey ameumwa mkono, ana bleed.
Hi, Cindy.
Hi too.
How you doing? You good?
Yeah. I'm good, I'm good. Guys, follow my guest. Kama uko hapa, follow guest zangu. Please, my guests are important to me. Hey God, we Geoffrey na kizungu wallahi mbele ya Mungu. Hey, lawyer si uongee. Lawyer, ama unatafuta informations.
Sikiliza kinachoendelea kwa ground. Moja kwa moja kutoka kwa kipenzi cha warembo kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge, nite Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Onsare Kipruto Ruto. Naleta taarifa namna mambo yanavyoenda kwa ground. Inasemekana kwamba Kadama kama Kadama alikuwa busy akifanya mambo yake kama kawaida, hakutaka ugomvi guys. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Inawezekana sina maelewano mazuri na Kadama, but ukweli usemwe.
Jamaa inasemekana yeye ndo alimwanza kumuuliza maswali mbalimbali ya namna anavyoishi Germany na makaratasi vitu vingine. Na Geoffrey inaonekana hakuwa amemeza dawa zake, akaamua kumpush na kumwambia naomba utoke ndani ya nyumba yangu, sitaki matatizo. Guys, Kadama hakutaka kelele na huyu jamaa. Jambo la kwanza ilikuwa ni kumfukuza ndani ya nyumba. Jamaa ameng'ang'ania, ameng'ang'ania kidogo kidogo. Huyu jamaa pia ambaye anaitwa DJ Afro ni Mkamba by the way, sio Mtanzania, ni ukweli. Kidogo kidogo yeye ndo alimvamia hivi navyoongea nawe Geoffrey anavuja damu shingo zima, shingo inakaribia kukatika. Ule msemo wa kusema tuna focus na shingo, nafikiri umeanza na Geoffrey. Kwa hiyo tukitafuta haki tuanze na swala la Geoffrey. Geoffrey hakuchukua mwiko wa samaki, wa nani, wa chapati ile roli na kumpiga huyu jamaa without jamaa kumvamia. Jamaa alijiona na nguvu na hakubali kwamba anatakiwa kutolewa ndani ya nyumba ya Geoffrey, akamng'ata hapa. Unaambia mshipa kupandisha damu kwenye ubongo, unatetemeka, unavuja damu, mambo ni too much information. Sasa basi, Geoffrey alivyoona mambo ni makubwa, atauliwa ndani ya nyumba, ameruka kama kujitetea, kama vampire na kuchukua roli ya kupikia chapati na kumpiga nayo kwa kichwa. Jamaa kumbe pombe ni nyingi kwa kichwa, kafenti. Alivyofenti mambo ndo kama hivyo mnavyosikia jirani. Tunasubiri polisi waingilie kati, na taarifa inasemekana kwamba wanapelekwa hospitali kwanza, then wajue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Haya ndio mambo ambayo yaliyopo hapa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tusubiri Kadama tujue kitu gani kinaendelea. Kwa uchambuzi zaidi, kwa nini huu jamaa aliamua kumvamia mshipa wa damu wa kupeleka information kwenye ubongo au kwenye akili, kwenye brain kwa kizungu, Akaung'ata meno. Kwani jamaa ni vampire? Lazima tujiulize hapo. Na jambo lingine, kwa nini Geoffrey pia hakuona silaha nyingine? But kwa upande mwingine labda alikuwa anaona kwamba akichukua kisu atafanya mauaji, akachukua pa jamaa kumbe amekunywa maHeineken, maHennessy, mapombe ya Germany ya chip chip yale chip klita, ameanguka chini. Unaambiwa hii TikTok itatuonyesha maneno. Na Geoffrey alisema yeye ni mwenda wazimu, lazima ataua. Na kusema hayo maneno yote, Geoffrey alikuwa ameonewa. Jamaa yuko kwa Geoffrey, ameanza kuuliza maswali ambayo ni personal. Geoffrey anamwambia nitokee ndani ya nyumbani, niondokee. Jamaa anang'ang'ania. Mwisho wa siku hii kumuondoa tu, jamaa akampiga meno ya hapa ya shingo. This is too much information guys. Na si vita ichagui silaha. So kaende kaende, kifo cha mende. Tuko hapa kwa ajili ya kufocus na kujua ni kitu gani kinaendelea. Hayo ndo mambo yaliyopo hapo. Marafiki wa Sandra wamejiandaa hivi karibuni, wengine ambao wako karibu kwenda kumwangalia, ambao wako mbali pia wanajiandaa kupanda train kwenda hapo ambapo Geoffrey yupo, wajue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Safari itakuwa ni deportation because last time alipiga mbwa, mbwa mwenye mbwa akawa chizi.
Big Daddy yako wapi?
Geoffrey akalipa miaka 10 akilipa mbwa. Safari amempiga binadamu huyu jamaa pia wamuulize kitu gani kimemleta kwa Geoffrey na anajua ni mwenda wazimu. Na Geoffrey tayari kuna video akimwambia akiwa live akimwambia niondokee kwangu kabla hujapigana, naomba ondoka kwangu, sitaki fujo na wewe. So tutaangalia namna tutavyoenda. Naomba chukua mic kidogo ninywe maji.
Guys, ni mbaya. Nawaambia manze. Manze ni mbaya. Sandra nafika huko sahi. Nangoja simu ya Sandra. Ni mbaya. Na mfollow guest atawafollow back. Yawa. Follow guest. Finyeni guest wangu. Nani ako na hiyo chai? Si hata chai. Sasa siyo Geoffrey atafungiwa huko majuu guys. Atawahi rudi tena? Ati amekufa. For real? Mi ni grow host, tunakunywa chai tukifollowiana hapo kwa guest. Sijui kama ameua hiyo kijana na amepelekwa. Amepelekwa na first aid.
Ati ashakufa. Hebu niulize Sandra. Oh God baby. Guys, mwiko inaweza ua mtu, hiyo ni uongo. Acha ni join hii call. Bado wako hapo.
Kwani
Kenye nimepitia naweza ua mtu. Sasa hizo ma statement za kuongea hivyo ndo mbaya. Jujui nani anamsikia kwa social media.
Hata tu hiyo mapolisi kuja ni shida. Ukiwa majuu saa zote makarao wanakukujia polizai, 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 unaharibu rekodi zako.
Hapo tu mwombeni Mungu huo mvulana akienda hospitali a gain conscious yake. Juka paka amekuwa hivyo kumaanisha haezi tembea.
Ya
Maybe ako unconscious.
usiwe tu sasa ameenda tena kwa complications,
Asiwe na macomplications juu kama ameenda hospitali unajua hiyo ni ngumu.
shida basi iko poa. Then sasa hii mambo yake na Geoffrey wamalizane, wamalizane kivyao, isikuwe tena ni magrudges wanaekeana.
Nani huo Chali?
Huo Charlie, unaona sasa
Na kwani nyie hamjui ni Chali mgani?
sisi hujui hata
Anasema ni Mkamba. Ati alikuwa Mkamba.
Kevo alishuka huko chini.
Ama ni Anto Ray?
Kevo alishuka nani?
Hata Gracie ananipigia. Ni nini Anto?
Anto? Hapana, si Anto.
Alhamdulillah we.
Huyo kijana sijai muona mimi.
Na ni Mkamba ametoana wapi?
Na mimi nimemuona tu sahii akitolewa hivyo amewekwa kwa hiyo nini
Ni Krankenwagen.
Krankenwagen ya
Eh. Hiyo ni noma sana. Hiyo ni noma lakini
Na Sandra ameenda wapi? Alienda kuchukua information.
hapana, Sandra anaoga, anaoga atoke. Lakini sasa Cindy, unajua hatuwezi enda huko kama polisi wameshajazana huko. Unajua mapolisi wakiwapata hivyo, nyi wote ni kupeana ID zenu.
hapo itakuwa ni house vice bite.
Eh, hapo ni kupeana kitambulisho wako, alafu upewe barua. Ukijifanya unajua unapata barua, useme kenye ilikuwa inaendelea.
Hiyo ni noma.
Hakuna tena kitu ingine mbaya.
By the way, unaweza kuwa kwa mix.
Eh, utakuwa kwa mix uexplain, utumue barua.
Yeah, ukishaipigwa kwa mix alafu hizo mabarua sasa uanze kuendaga kotini,
Wakishachukua witness.
haikuwe na kuhusu. Hapana,
Usiende. Unaona Sandra ananiambia nikupigie tu
mimi kitu yoyote inaniletea
Wanasema ati huyo msichana amekufa, ati huyo mwanaume amepigwa amekufa.
hajakufa, amekwa kwa
hapana, hajakufa huko,
Watu wako na.
hajakufa.
hajakufa ali
Ona vile watu wananitext, wananiambia ona kenye imefanyika, kila mtu ananitext.
mazee ni mbaya, imechoma.
Naambiwa sasa avoid, avoid. Wewe ndio unapenda kucheza na
Hata watu wanapita na magari, yani imekuwa disaster.
Hebu fungua video.
Sahii hata ndio wanaanza kuenda,
Hebu tuone Ray.
Labda alikuwa anafanyiwa first aid.
Na kaja amka basi amewekwa kwa gari.
amewekwa kwa ile ambulance ya mwisho huko nyuma.
Kani first aid akiamka atatoka, lakini ukiona ambulance imeenda na yeye.
So ona ile yenye inarudi reverse, hiyo ndio inaenda na yeye
We.
ule mbele, na hii ingine pia ndio hiyo inageuka. Then sasa Geoffrey anabaki na amebaki na wao Polizai. Nafikiri tu ni statement ule madam andikishe statement na Geoffrey pia vile kulienda.
Nakwambia madam ndo hata irudi kwa hiyo nyumba. Hata irudi kwa hiyo nyumba.
Ni shida.
Sasa jua jui. Hapo ndo ana regret Geoffrey akimwambia toka, angetoka.
Sasa zile akimwambia mapema tu.
Akimwambia mapema toka kwangu pia wewe angetoka.
Utaniambia basi vile kutaenda, hata nioge kabla Sandra amalize. Unajua Sandra yuko mbali na mimi, lakini saa kuja hapo ndo sitakuja leo. Rei utoki? Rei.
We ni mbaya we. God's Kid ulienda wapi China kuacha? Geoffrey ameua mtu Germany. Follow my guest everyone baby. 444. Andikeni hizo 444 mkisha follow guest pia yawa. Zoom Kadama. Kadama ameingia live. Geoffrey yuko live. Zoom Geoffrey ameingia live.